Naitwa Sheikh Kishki, ni mmoja katika wajumbe wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni miongoni mwa wahadhiri wa dini ya Kiislamu anayehubiri amani ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia ni mtumishi wa Qur'ani, ni pia mwandaaji wa mashindano makubwa zaidi barani Afrika ya Qur'ani tukufu. Niendelee kutumia fursa hii na niendelee kusisitiza tena juu ya tukio ambalo limetokea hivi karibuni ndani ya mkoa wa Morogoro na ndani ya wilaya ya Kilosa, ambapo kijana wa Kitanzania Daniel Malaki alipoonekana akifanya kitendo ambacho sio kizuri, kitendo cha kukashifu Qur'ani tukufu, lakini pia kitendo cha kuidhalilisha Qur'ani tukufu na Uislamu kwa ujumla. Ni tendo ambalo linastahiki kulaaniwa na kila Mtanzania, kwa sababu hakuna dini inayoruhusu kashfa ya aina hiyo, kejeli ya aina hiyo na dharau ya aina hiyo. Dini yetu tukufu ya Uislamu inatufahamisha ya kuwa ili Muislamu awe Muislamu kamili, lazima aviamini vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu na avikubali. Sisi Waislamu tumeambiwa lazima tuamini Taurati kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokiteremsha juu ya Nabii Musa. Lakini pia lazima, ili Uislamu wetu ukamilike, lazima tuiamini Zaburi, kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokiteremsha juu ya Nabii Daudi. Lakini pia ili Uislamu wetu uweze kukamilika, lazima tuiamini na tuiheshimu Injili ambayo imeteremshwa juu ya Nabii Isa, kwa wenzetu wanamuita Bwana Yesu. Lakini pia ili Uislamu wetu uweze kukamilika na uweze kukubalika, lazima tuikubali na tuiheshimu Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kitendo ambacho binafsi kama shekhe, kama mhubiri, mlinganiaji, muhadhiri na dai wa Kiislamu, lakini kubwa zaidi kama mtumishi wa Qur'ani ambaye wengi wenu mnanifahamu kwa hilo, limenisikitisha hasa kutokea katika nchi kama hii ya Tanzania, nchi ambayo tangia imeasisiwa juu ya maelewano, mashikamano na kuvumiliana vile vile. Watanzania kama Watanzania, hivi ndivyo tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta nyumba moja kuna Waislamu wapangaji, kuna Wakristo wapangaji, na wanaishi vizuri, wanaazimana chumvi, wanaazimana ndimu, na wala hakuna magomvi na wala hakuna vita ya aina yoyote ile. Mwaka 2014 niliwahi kuzungumzia umuhimu wa amani niliporudi nchini Rwanda, na kupitia katika hotuba yangu ya Ijumaa niliyoitoa katika msikiti wa Ihsani uliopo maeneo ya Temeke Vetenari, nilijaribu kumwambia Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ya kuwa asiwe na hofu. Nchi hii kama kutakuwa na nyufa za au viashiria vya uvunjifu wa amani havitotokea upande wetu sisi watu wa dini. Kwa sababu Tanzania sasa ina umri zaidi ya miaka 50 na kitu, hakuna pahala tumeshawahi kuona Muislamu na Mkristo akapigana au Waislamu na Wakristo akapigana au vita baina ya dini hizi kuu mbili. Bali nikasema kama kutakuwa na mtikisiko wa amani katika nchi hii, basi husababishwa au itasababishwa na wanasiasa na sio sisi watu wa dini. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua za kisheria tena haraka iwezekanavyo kupitia katika jeshi la polisi. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tumeona Bwana Daniel akiwa ametiwa mbaroni na amepelekwa mahakamani tarehe 7 mwezi huu wa pili mwaka huu 2020 majira ya saa 5 dakika 35, na amerudishwa rumande, bimaana amenyimwa dhamana. Sasa haya kusimamiwa sheria kwa mtindo huu ndio utapelekea amani kuendelea kuwepo katika nchi Na waumini mbalimbali kutulia, kwa sababu sheria imekwisha fuata mkondo wake. Serikali ninaiomba isifumbe macho hata kidogo kwa watu kama hawa akina Daniel ambao wanatuletea chokochoko katika nchi yetu hii, katika kukosea imani za watu, dini za watu na hata matukufu ya watu. Lazima tuheshimiane sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 6, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, wala nyinyi Waislamu msije mkathubutu mkawatukana wasiokuwa Waislamu. Hii ni aya, ni mafundisho katika mafundisho ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo serikali, tuna appreciate mlichokifanya na endeleeni hivyo. Hata kama tendo hili litatokea siku moja likafanywa na Muislamu akadhalilisha kitabu kingine cha wenzetu, basi achukuliwe hatua kama hizi. Tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Tumia fursa hii pia kuwapongeza Waislamu hasa wa mkoa wa Morogoro na wilaya ya Kilosa, mmeonyesha utulivu wa hali ya juu. Bwana Daniel amechupa mipaka kiasi ambacho anasema, mbona sasa hamumtetei Mungu wenu? Mbona sasa hamfanyi chochote? Mbona mmekaa kimya? Yani anatafuta uchokozi wa hali ya juu, lakini Waislamu ninaamini walikuwepo na walimzunguka, lakini Waislamu walionyesha kwamba wao ni watulivu na ni watu wa amani na hawachukui sheria mikononi. Endeleeni kuwa hivyo, kwa sababu ndivyo dini yetu ilivyotuagiza, na tuwe na imani na mamlaka husika kwamba sheria itafata mkondo wake, na hivi punde tutaona sheria ikimhukumu Bwana Daniel ili ipate kuwa mafunzo kwa wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali isiyokuwa na dini, lakini inaheshimu dini na inaheshimu watu wake. Kwa hiyo akiadhibiwa mtu kwa kitu kama hicho, hizi zitakuwa ni salamu kwa watovu wa nidhamu wengine, wasije wakaikosea Injili, wasije wakaikosea Qur'ani, kwani atakayefanya hivyo yatamkuta kama yalivyomkuta yule mwingine. Kwa hiyo Waislamu, endeleeni kuwa watulivu na muiamini mahakama na serikali na mamlaka husika, na tunaamini sheria zitafata mkondo wake. Tujaribu kuheshimiana kwa sababu ndivyo tulivyojengewa na wazee wetu tangia zama zilizopita, na hakuna haja ya sisi kujenga uadui baina yetu. Kuna mataifa kutoka nchi za nje hutamani Tanzania iharibike, hutamani Tanzania itikisike, na huenda naanza kupata wasiwasi watu wanaoleta chokochoko kama hizo huenda wanatumika na watu kutoka katika mataifa ya nje, maadui wa nchi hii ambayo ni nchi iliyojengwa kwa misingi ya amani, upendo na mshikamano kwa ujumla. Nitumie fursa hii pia nipongeze Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tayari baraza limekwisha chukua hatua ya kulitolea tamko muda mrefu, lakini pia Waislamu moja mmoja, mashehe mmoja mmoja, taasisi moja moja ambao pia walireact na kulitolea tamko. Tuendelee kuheshimu mamlaka husika na kuwa na imani na mamlaka husika, na sheria itafata mkondo wake. Waislamu tusije nasi tukaiga tabia kama hizo. Kwa kumbukumbu yangu na umri wangu ambao si mkubwa sana, sijapatapo kuona wala kusikia Muislamu akifanya hivyo kwa vitabu vya ndugu zetu wengine. Basi endeleeni kuwa hivyo, kwa sababu mkija na nyinyi mkaiga tabia hii mbaya, mkaidhalilisha kitabu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, automatically mtakuwa mmeitia doa Uislamu wenu. Ili Uislamu wetu uweze kukamilika, lazima tuikubali, tuiamini Taurati, tuikubali, tuiamini Zaburi, tuikubali, tuiamini Injili, na tuikubali na tuiamini Qur'ani tukufu. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulindia amani ya nchi yetu, na tujalie tuwe hivyo hivyo wenye kupendana, kushikamana na kuvumiliana, na tuweke mbali na chokochoko kama hizo. Na wito wangu tu kwamba tusiwe tayari, yani tusikubali mtu yoyote atuharibie amani ya nchi hii. Amani ya nchi hii ikiharibika, hakuna kitakachoweza kufanyika. Misikitini hatuwezi kwenda, makanisani hatutoweza kwenda, mashuleni hatutoweza kwenda, mahospitalini hatutoweza kwenda, hakuna kitakachofanyika.